Tunajua kazi ya kwanza kabisa ambayo Mtume Muhammad amefanya, eh? Alikuta kabila mbili kubwa, makabila mawili makubwa Madina, hawasemeshani, wamegombana. Kule Mombasa anasema wametetana, huku mnasema kutetana pia, eh? Wametetana. Kabila ya kwanza inaitwa Aus, kabila ya pili Khazraj. Waarabu wote wameshindwa kusuluhisha, machifu wote wameshindwa kusuluhisha, dunia nzima imeshindwa kusuluhisha. Allah amewapatanisha na kuwasuluhisha kupitia nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Allah anasemaje: wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote na kamba ya Allah, dini ya Allah, wala msifarakiane, msitengane, msiachane. Kisha anawakumbusha Aus na Khazraj neema ya Uislamu, akasema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah iliyokuwa juu yenu. Neema gani? Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, mlikuwa maadui nyinyi kwa nyinyi. Sisi Waswahili wa Tanzania tunasema mlikuwa kama moto na petroli, lakini Allah fa'alafa baina qulubikum, ameunganisha baina ya nini? Nyoyo zenu. Kisha akasema faasbahtum bini'matihi ikhwana, mkawa kwa neema ya Allah, mkawa nini? Ndugu. Kwa hiyo kuwa pamoja na kuwa ndugu ni neema au si neema? Neema. Kisha akawaambia wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha, mlikuwa mnakaribia kuingia kwenye moto wa Jahannam. Allah akafanyaje? Akawaokoa. Kwa nini walikuwa wanakaribia kuingia kwenye moto wa Jahannam? Kwa sababu ya nini? Kupigana na kugombana. Shafa hufratin, manake hii kama jabali, hapa chini kuna moto, wakuja mpaka hapa, manake step moja unaanguka, eh? Ukianguka waenda wapi? Hapa kuna moto, eh? Allah anawaambia mlikuwa mmefika stage ya mwisho, mlikuwa mnaanguka, mnaingia wapi? Moto wa Jahannam. Yeye akafanyaje? Faanqadhakum minha, akawaokoa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hivi ndivyo ilivyokuwa. Da'uha fa innaha muntina, achaneni na mambo ya kijahilia ya kubaguana kwa sababu ya ukabila, ya kubaguana kwa sababu ya rangi, ya kubaguana kwa sababu ya miji na nchi. Mambo yote haya Mtume Muhammad anasema yanafanyaje? Yanafanyaje? Yananuka. Ina maana leo kama kuna Muislamu bado yuang'ang'ania mambo kama haya, na yeye amefanyaje? Ananuka. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man daa ila asabiyya, hayuko pamoja na mimi kabisa mtu ambaye atafanya kampeni kwa sababu ya asabia, ukoo, ukabila, sisi ndio sisi, wale wengine. Tunaingia peponi sisi kwa sababu ya kabila?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kabila ya Bani Hashim. Bani Hashim. Ami yake Abu Lahab alikuwa katika ukoo wa Bani Hashim. Abu Lahab yuko wapi sasa? Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Ameangamia Abu Lahab na mikono yake imeangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mali yake haitomfaa siku ya Kiyama, wala kile alichochuma haitomfaa. Sayasla naran dhata lahab, ataingia wapi? Motoni, peke yake na waifu wake. Wamraatuhu hammalat alhatab, na mke wake ambaye ni mbebaji wa kuni. Uislamu ndio tuweke mbele, kila kitu tuweke wapi? Nyuma ya Uislamu. Da'wa aljahiliya. Siku moja sahaba mkubwa kabisa katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hunaka sahabiyun jalilun min sahabati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ta'ana akhan lahu fi ummi. Sahaba mmoja alikuwa Mwafrika. Tukisema Mwafrika maana yake tunakusudia mweupe mweusi. Sahaba mmoja, ilikuwa bado mambo ya ujahilia iko, Mtume anafight, anabadilisha kidogo kidogo. Alimwambia, yabna al-ummi al-aswad, we nini wewe? We mamako si mweusi tu bwana. Habari ikaenda kwa nani? Sayyidul anbiya'i wal mursalina Muhammad. Amepata habari hii akafanyaje? Akafurahi, akacheka, amebadilika. Taghayyara launu wajhihi wahmarrat aynah, sura yake imebadilika, amekasirika, macho yake yameiva, amekuwa mekundu. Akamwambia nini? Akamwambia nini? Innaka mru'un fika jahiliya atuayyiruhu bi ummi, hakika we bado una mambo ya kijahilia. Wamtukana mwenzako kwa sababu ya nini? Mamake mweusi. Ndugu zangu, Bilal ibn Rabah alikuwa Mwafrika, eh? Ndio alioadhini. Awwalu muadhdhin li nabiyina Muhammad kana man? Bilal. Atadruna lamma sa'ada Bilal ala bina'i al-Ka'bati liyuadhdhina liawwali marratin madha qalat Quraish? Adhana sasa ndo ya kwanza inaadhiniwa, mtu wa kwanza kuadhini nani? Bilal. Mtume anamwambia panda juu ya Kaaba, toa adhana. Kamfundisha adhana, toa adhana. Bilal akapanda akasema Allahu akbar, Allahu akbar. Makuraishi wakafanya istihza, wanacheka. Ha, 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 ha. Awama wajada Muhammad man yuadhinu lahu illa hadha alghurab alaswad. Yani Muhammad kweli hamna kitu. Muhammad huyu hamna kitu. Anakosa mtu wa kuadhini isipokuwa huyu kunguru. Huyu kunguru mweusi ndo anaadhini. Allah anateremsha aya ya Qur'ani, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin maliza wa untha, enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutoka kwa mwanaume mmoja na mwanamke. Sote sisi ndugu, kweli si kweli? Wewe utasema mi babangu fulani, mi babangu fulani, lakini fata babako, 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 mwisho kwa nani? Na mimi vile vile fulani fulani, mwisho kwa nani? Adam na Hawa.
Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume ambaye ni Adam, wa untha, na mwanamke ambaye ni Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumekujalieni kuwa mataifa na makabila. Lengo nini? Mji proud, mji proud, eh? Eh? Umimi. Lengo nini? Litaarafu, mpate kujuana.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.